Meza 41, madawati 1182, nyumba za walimu 44, shubaka 1, ofisi za walimu 1, maktaba ya vitabu kwa wanafunzi 1, walimu 57. Kuna uhitaji mkubwa wa uzio wa shule kwa ajili ya kudhibiti utoro na usalama wa watoto. Shule ya msingi Kitangwi, mahitaji. Namba 1, madarasa 33, nyumba za walimu 17, matundu ya vyoo 64, ofisi za walimu 4, madawati 483, meza 14, viti 8, makabati 17, shubaka 2, walimu 29, ukosefu wa maji unaosababishwa na ukosefu wa umeme hapo shuleni Kitangwi. Changamoto upande wa afya. Katika zahanati yetu kijiji cha Kisemvule tuna changamoto zifuatazo. Namba 1, upungufu wa watumishi wa maabara, ukosefu wa jengo la CTC, ukosefu wa jengo la leba, store ya dawa haina kiyoyozi wala feni, upungufu wa shelfu za dawa. Kuna uhitaji mkubwa wa uzio, kuongeza eneo la kituo, upungufu wa kadi za wamama wajawazito kutokana na ongezeko kubwa la uhitaji. Malezi na maadili. Jumuiya ya wazazi, wakati wa ziara zetu tumegundua mmomonyoko mkubwa wa maadili, hususan maeneo ya shule. Kuna vitendo mbalimbali vya utovu wa nidhamu kama vile ulawiti, ubakaji, kujamiiana katika umri mdogo na kadhalika. Malezi. Jumuiya ya wazazi inashirikiana na jamii moja kwa moja juu ya malezi ya jamii, hususani watoto wenye mahitaji maalum. Ndani ya kipindi hiki cha miezi 6 tumefanikiwa kuwaunganisha wazazi wenye watoto walemavu 9 katika shule ya walemavu Vikindu na watoto wawili katika ofisi za ustawi wa jamii na asasi mbalimbali za kiraia. Hali ya kisiasa katika tawi la Kisemvule, hali ya kisiasa sio nzuri sana, isipokuwa baadhi ya vitongoji. Jumuiya ya wazazi inashirikiana na chama na jumuiya nyingine kuhakikisha tunaleta ushindi wa Chama cha Mapinduzi kwa kishindo kikubwa sana. Ushirikiano. Jumuiya ya wazazi tawi la Kisemvule ina ushirikiano mzuri na chama na jumuiya zote. Pia tunashirikiana vyema na viongozi wa juu, yaani wenyekiti wa vitongoji. Mafanikio. Jumuiya ya wazazi tawi la Kisemvule tumefanikiwa kuanzisha mradi wa sare za chama ili kuinua jumuiya hii iweze kujitegemea kiuchumi. Changamoto. Jumuiya ya wazazi tawi la Kisemvule tuna changamoto katika mradi wetu. Mahitaji ya aina ya sare zinazohitajika ni tofauti na tulizo nazo. Lakini pia tulifanikiwa kuendesha harambee mbili. Moja wakati wa ujio wa viongozi wa kata ilitupa ahadi ya shilingi 812,000 na keshi ilikuwa 19,000 ambayo hadi sasa hazijatekelezwa. Pia tumeendesha harambee ya pili siku ya ufunguzi wa mradi ambao tulipata ahadi ya shilingi 284,600 na pesa keshi 241,650. Tumefanikiwa kupewa pesa ya ahadi hizo ni shilingi 5,000 tu. Ahadi zilizobaki mpaka sasa hatujapatiwa. Hivyo basi inatusumbua katika mradi wetu. Tunakuomba mgeni rasmi, kama ikikupendeza utuendeshee harambee kidogo ili tuweze kufanikisha mradi wetu. Ndugu mgeni rasmi, tunatoa shukrani na pongezi kwa Jumuiya ya Wazazi Kisemvule. Inampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ameifanya katika nchi hii.
Pia tunampongeza mbunge wetu Abdalla Hamisi Ulega kwa kuteuliwa kuwa waziri wa mifugo na uvuvi. Pia tunampongeza diwani wetu Ismail Maundu kwa kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mkuranga. Shukrani zetu za dhati ziwafikie wote waliofanikisha mkutano huu, akiwepo Omari Makunge, mwenyekiti wa kijiji cha Kisemvule, Hussein Shendolwa, mwenyekiti wa kitongoji cha Kitangwi, Shabani Makuka, mwenyekiti wa kitongoji cha Mjini, Bini Haji, mjumbe wa serikali ya kijiji, Sultan Maulidi, mjumbe wa serikali ya kijiji, Bakunda Fupi, mjumbe wa mkutano mkuu taifa jumuiya ya wazazi. Ndugu mgeni rasmi, tuna wengine wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine. Mwisho, tunakushukuru ndugu mgeni rasmi kwa kuacha shughuli zako na kushirikiana nasi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!